Nini chai? Leo unapika nje? Eh?
Dawa zangu.
Furushi. Nini?
Dawa zangu hizo.
La, nini? Kinini hiki?
Dawa.
Eh? Sasa unataka kuleta matatizo, vitu kama hivi katika nyumba yangu havihitajiki kabisa. Yaani huko ndio amekupa uje kuniwekea vitu kama hivi katika nyumba hii. Unataka kuniletea matatizo, sitaki vitu kama hivi. Nasema hivi, sasa wewe mwenyewe na madudu yako, ingia ndani, chukua kitu chako, toa vitu vyako ndani, ondoka hapa.
Mama naye bwana. Mimi nishakwambia funguo tuweke hapo. Wewe unatembea nayo umeangusha. Sasa tunafanyaje? Mimi nishachoka.
Jamani, nimeondoka mimi, funguo nimeifunga humu katika kanga. Na kutembea kote na kutembea funguo ipo. Na shangaa nimerudi naangalia hamna.
Sasa mama sungeka umu.
Wapi?
Umo.
Humu kwenye maziwa?
Ndio.
He. Funguo nenda nikaeke katika maziwa jamani.
Sema mimi nimechoka, nimeenda kisimani, nimeenda kwenye kuni, narudi hapa nako. Niingie ndani nipumzike haya. Funguo nayo hamna. Tunafanyaje sasa?
Tutavunja.
Afu mama, mwambie mwanao. Mwambie mwanao. Asubuhi nimemtuma kisimani kanikatalia. Nimemwambia akachukue kuni kanikatalia. Yaani ananishikia mimi kiuno. Afu ananipandisha ananishusha. Mwambie mwanao. Alafu kwanza umemwangalia usoni.
Mbona muona iko kawaida tu?
Nimeweka kope mama, nimpendeza.
He? Wewe sikujua. Sasa hii midudu ilienda kuiweka hii wewe ya nini?
Mama si urembo.
Yaani dada yako mwenyewe sijaanza kujishirikisha na hayo mambo ya urembo. Haya we mdogo wangu. Ila sikujua. Sio vizuri unavyofanya.
Enzi zako wewe na zetu tofauti.
Hii Shina jamani, mbona mnafanya hivyo jamani?
Yaani anajibu jeuri.
Shina wewe mzoee tu mdogo wako.
Na ndio maana yani mimi ndo maana mama mimi kukaa hapa nyumbani sipendaji. Yaani yeye kila siku ananizungumzia mimi, kila siku ananizungumzia mimi kwa sababu gani?
Jamani nyinyi watoto mtakuja kuniua mimi jamani.
Ndio maana mimi hapa nyumbani sitaki hata kukaa hapa.
Mama,
Kwani kibaya kipi nilichokifanya?
wewe huoni kama kibaya ulichokifanya?
Kipi?
Yaani wewe unajibu mimi jeuri.
Sio hivyo dada, umezidi. Yaani kila anachokifanya kwako kibaya, kila anachokifanya. Ndio maana sitaki kushinda na wewe. Naenda kushinda kwa marafiki zangu. Mimi sioni faida kushinda nyumbani.
Lakini sasa sikujua na wewe hiyo midudu ulioweka machoni ya nini sasa?
Hakuna mwanao kazi.
Kwanza wewe hebu kaa chini.
Urembo mama, lakini si nimependeza.
Wewe
Sitaki.
Watoto ujue mtaniua nyinyi. Shina utaniua ujue wewe kwa sababu wewe ndo mkubwa, wewe ndo kuniangalia mimi. Huyu mdogo wako huyu ushamjua kwamba ni jeuri. Kwa nini usimchukulie jinsi alivyo na madhaifu yake?
Mamisha, kila siku mnaniambia mimi mkubwa na mimi naye nachoka, kwani mkubwa naye achoki?
Sasa mimi namfanyaje hata kama umechoka? Afadhali ungekuwa mzigo.
Ndio kae naye mwambie mwanao, yani mimi naongea afu ananisimamia na ananitingishia mimi.
Sasa ukishachoka tumpeleke wapi? Ungekuwa mzigo useme labda mama utie mzigo kwenye roba kautupe.
Yaani mimi naongea afu ananisimamia mimi.
Mimi nampeleka wapi?
Wewe utasikia. Ngoja nifumue huku.
Ai.
Wewe Kalunde. Kalunde. Haya wapi tena kumesha kuchea.
Naenda kwa marafiki zangu.
Marafiki zako. Hebu sogea kwanza. Hivi Kalunde mwanangu. Unaenda kwa marafiki zako. Na kazi za hapa nyumbani akufanyie nani?
Mimi nimechoka.
Umechoka. Ila kuzurura huchokage mwanangu wewe. Eh? Hivi Kalunde, unataka mimi niongee vipi mamako ili unielewe?
Mama wewe kila siku mimi sinakwambia nina shida.
Una shida. Shida gani?
Mimi nataka kwenda mjini.
Kwenda mjini? Unataka kwenda mjini wewe una ndugu uko mjini?
Kwani watu wote wanaenda mjini wale wana ndugu?
Mjini huendi. Kwa sababu uko mjini mimi sina ndugu, sina mjomba, sina shangazi, sina kaka wala dada. Unakotaka kwenda mjini unaenda kufikia kwa nani?
Utake usitake mimi mjini naenda.
Mjini huwezi. Mimi ndio mama yako niliyekuzaa. Na kama utaenda kwa mjini ukafanikiwe, labda hujatoka kwenye tumbo hili.
Mama, imekazi nimechoka. Hey. Nimechoka kama nini? Ah.
Wewe kuna siku usiochoka wewe.
Ah, nimechoka bana.
Mwanangu wewe. Kuna siku usiochoka wewe, kila siku unachoka. Alafu na kingine hata huruma na mimi una.
Ah.
Mwanangu unaona tuko peke yetu hapa, lakini ukiondoka ndo umeondoka. Alafu kingine una hata huruma na mimi.
Kwanza badilisha ule mjiko wa kuni ule, mimi siwezi kunuka moshi.
Jamani, hodi.
Karibu mdogo wangu.
Naona leo mmekuja kujiweka huku. Maana mimi tena nagonga huku.
Ah, tumeamua kukaa huku kupunga hewa.
Mpaka kijasho kinanitoka. Yawa. Za leo.
Karibu. Salama tu kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Njema, sikujua jambo.
Shikamoo.
Marahaba, sikujua jambo.
Si jambo.
Vema. Ah, mwenzangu nimeona bora leo nije kuwaona. Maana nikiamka asubuhi, nikianza kwenda kupalilia hizo mbegu, nikishika vyombo, nikitamaki jua limekucha.
Kwa kweli.
Lakini leo nikasema nitajitoa leo.
Kwa vile tupo salama tunashukuru, lakini tungekuwa na shida haya bali ungezipata.
Ni kweli, natumai ningepata taarifa.
Kweli ungepata taarifa.
Mamdogo, nilikuwa sijakuangalia kwa usoni.
Nimependeza?
Umependeza mama yangu.
Yaani nimependeza sio kwa barabarani au wako yao. Subiri ndoa tu.
Sasa na wewe unaona unaenda kufagilia ujinga. Alichopendeza hapo kapendeza nini?
Nimependeza.
Amependeza mamdogo. Mtoto umepata.
Kwa hii midudu aloweka ndo aonekane kapendeza.
Yaani hapo mtoto umepata. Hapa mtoto.
Nendaga basi kaletege wa mchele dukani.
Nimechoka bana. Mama anatuma huyu.
Tatizo la huyu tunachoshindwa na mimi na yeye hicho.
Wewe sikujua. Sikujua.
Ah, mama mdogo bana mimi siendi. Mama yeye bana nikabandua. Fanya hiki fanya hiki siendi. Mimi nimechoka kama nini.
Mimi mwanangu nakutetea katika mambo mengine sikutetei. Tuliongea hapa vizuri, tulikuwa tunafurahishana. Lakini kwa hilo mimi hapo wewe kama hajakutuma mama yako atakutuma nani?
Mbali, dukani mbali mama mdogo. Ah, mimi
Mtafutie
Yaani mimi
siendi.
basi mtu wa kumtuma.
sifuatilii mambo ya kijinga, umesikia eh?
Ah.
Tena sifagilii kabisa.
Basi sawa, kama naona mbali, kanitafutie mtoto mwingine nije nimtume zaidi ya wewe.
Ila mimi dada, mimi siwezi kumlaumu sikujua. Simlaumu sikujua dada, nakulaumu wewe. Dada, umezoea mtoto wako kuwalea mkononi. Yaani unamlea mtoto kama yai. Mtoto anakujibu maneno kama umenyamaza tu kimya.
Sasa mdogo wangu, wewe unadhani mimi nitamfanyaje fikiri yako umri huu?
Yaani ina maana wewe sikujua anakushinda? Anakushinda huyu.
Mimi huyu anishindi kwa chochote mdogo wangu. Anishindi kwa chochote unavyomuona huyu.
Ila wewe. Yaani hiyo jeuri yako hiyo, mfanyie wewe mama yako. Siku ukinifanyia mimi hiyo jeuri yako, tena usinibinulie mdomo wako. Sasa sikiliza. Nyesi mmeamua leo mtakula ugali. Ah, kuleni ugali. Yaani mtoto anakujibu tu tutakula ugali na unamkubalia. Kuleni ugali. Na naondoka.
Susubiri chakula.
Sina haja chakula. Muangalie vile. Wewe ipo siku yako.
Hivi wewe naye mama naye unamwogopa mdogo wako utasema Mungu wako?
Hivi maisha nilokuwa naishi mimi na mdogo wangu, kama ndio ungekuwa wewe unavyoishi na dadako mpaka leo tusingefika mimi na ndugu yangu.
Ah. Bana aende huko afuatilie maisha yake, sio maisha yetu.
Mwanangu punguza kwanza jeuri, mwanangu punguza jeuri, sikujua.
Bana
Wewe mtoto wa kike hivyo.
Bana kwanza subiri.
Mwanangu wewe mtoto wa kike, punguza jeuri hizo.
Sikiza, tuacheni kwanza na mambo yake.
Mimi na mdogo wangu tunaishi vizuri, usitaki kunigombanisha na ndugu yangu.
Ah, bana mwache aende bana, mama achana aende.
Hivi unaona mimi nalizika haya anayoongea mamako mdogo?
Bana sikiliza nikwambie shoga yangu.
Wewe usiniteweze mimi.
Bana nenda kuchukua chips yai.
Hebu usinilishe mimi vitu vyenu vya ajabu ajabu.
Yo, unaenda kula.
Wewe kuna siku usiochoka wewe.
Yaani mimi nimechoka mama, kijiji chenyewe kidogo. Yaani unatembea unazunguka mnakutana hapo hapo. Ukitembea mkizunguka unakutana na wale wale, watu wale wale, kijiji ndio hiki hiki. Ah!
Sasa ulikuwa unatakaje? Kiongeze la sikio kikubwa.
Ah, mimi nimechoka mama.
Mkiambiwa mfanye biashara, hutaki. Ukiambiwa ufanye kile unachoambiwa hapa ukitaki, unataka kujifanya nini tena?
Ehe. Nilisahau. Yaani nikuhadisie, si nikusimulie, si nikwambie.
Wewe popote utavoona wewe niambie.
Lakini leo na habari ile chini chini ile. Chini ya mchanga ile.
Nakujua wewe.
Sasa mama, katika pitapita zangu nakutana na mchumba.
Eh? Neema hiyo. Eh?
Mama, usipige kelele, usiongee. Tulia hivyo hivyo. Niulize sasa, mchumba huyo wa wapi?
Sasa nikuulize tu mimi, kama mtu kakwambia tu mchumba wangu mambo, mimi nikuulize tu mchumba umempata wapi eh? Kwa hiyo nataka kukuoa.
Kwa kijijini.
Hey!
Mimi mama.
Nini?
Unajua Dar es Salaam.
Kwa hapa mwanangu Dar es Salaam unaiona ile?
Acha.
Hey! Maana hata bado sija.
Basi mama, basi na usiambie kitu.
Haya niambie.
Mchumba katoka Dar es Salaam.
Akakwambia nataka nikuoe.
Kuna siku moja kuna wakaka moja wametoka Dar es Salaam wakawa wanaongelea Masharobalo, unajua Masharobalo? Ndio huyo sasa mchumba wangu. Sharobalo huyo. Wewe sasa mama akija hapa, yani sitaki mpe hela kubwa, hela ya mahari. Mimi hata bure mama mwambie, beba mzigo wako.
Una wazimu nini?
Nenda nao.
Sasa uolewe bure vipi?
Sasa mali nyingi iwe kagaili, unajua mama sasa hivi.
Kwa hiyo mali yako ile nauli anatoka Dar es Salaam kuja kukuoa wewe hapa, si ndio?
Ni hata bure mama, yani hata kesho, yani hata kesho akija.
Kwa vile unaenda mjini. Maana naona ushaishiwa maongezi. Hebu kaete mchele uchague hapa.
Ushaanza hivyo. Mwanao umemwacha hapo aenda kuzurura, uanze mimi kunituma tuma mimi. Sio kama anakuongelea habari za mchumba ndio unaweza kunituma tuma, sitaki.
Sasa ndio nakwambulia mwanangu, mwisho mwisho.
Sitaki.
Ukienda mjini mimi nitamtuma nani?
Uniambulia hivyo mimi nakufa.
Shina mwanangu, acha jeuri. Mtu mpaka unafikia anataka kuolewa tena bado unaleta jeuri. Mjini hawatakiwa na jeuri. Mtaolewa matala hata 10 kwa sababu ya ujeuri. Ndoto. Unajua mwanangu, hali ya maisha pa kijijini wewe mwenyewe unaiona. Na hapa sasa hivi ndo tumebaki sisi tu, mimi, wewe na dada yako. Sasa kuna wazo ambalo nimelipata nataka nikwambieni. Hasa wewe, ake dada yako hana hata shida. Wewe sikujua. Mwanangu wewe umekuwa jeuri usikii, yani hata sielewi nianzie wapi kukwambia hizi habari. Lakini nachotaka nikwambieni, mfanye biashara. Haya maisha tunaoishi hapa kijijini haya.
Sasa kwani mama, kwani tatizo lako ni nini? Kwani hapa nyumbani si hatuli?
Hata kama tunakula mwanangu, inabidi mkange biashara hapa kama sambusa, kachori, mnapeleka barabarani mnauza.
Mimi nikakela bai niuze sambusa mimi. Naanzaje kwanza? Mimi siuzi sambusa.
Kwa hiyo
Kwanza hapa nilipo kwenye mimi nahitaji kwanza mimi. Yaani unajua ile mama, kwanza kama hivi nimeweka kope. Mimi kwanza mzuri. Hivi na kababani kabisa nauza sambusa mtoto kama mimi. Mimi mama siwezi hizo kazi.
sikiza mwanangu nikwambie. Kwani kuweka hii miduda ndio mambo mzuri wewe au ndio mambo umependeza?
Huyu mama wewe, mko barabarani wako kama wote. Kila mtu anampendeza. Kila mtu ananipenda mimi.
Kwa hiyo ndio hicho kinachokufanya wewe usiende kufanya biashara.
Mimi siwezi. Mimi sifanyi biashara. Kwanza naona aibu kuuza sambusa. Hapana.
Sasa tutaishije hapa nyumbani mwanangu?
Kwani tunaishije sasa hivi? Si tunaishi hivi kama tunavyoishi ndio tutaendelea kuishi, lakini mimi siwezi. Kwanza nimesahau. Mama nakwambia, yaani hapa kwanza nataka niende pale, nimemwona kuna mtu anataka paka rangi. Kwa hiyo nifanyie mpango nikapake rangi.
Wewe mambo yako naomba uyaache kabisa hapa kijijini. Wewe mtoto usitafute kupewa nzi wa blue wewe. Hiki kijiji nakijua mimi mwenyewe mwanangu. Sikujua mbona unakuwa hivyo. Umepata rafiki gani wewe hapa?
Bwana mama, tusizeeshane basi. Wataka niwe kama dada, ajui hata kuweka kope, ajui kupaka rangi, hajui, yani hajui chochote yeye.
Hata kama.
Kuto utamkuta na milemba yake na midio. Kwanza siku hizi ananiambia funga, sifungi tena kilemba kuanzia leo. Mimi sonya lumbila mimi.
Kwa hiyo huu ndo ujana uliofanya wewe.
Ujana hivi nataka nikeke bleach mama.
Ndo menini?
Si unaweka bleach nywele zinabadilika rangi, unapendeza na hivi nilivyoweka kope.
Wewe sio bure. Wewe mimi nimebadilishiwa hospitali. Yaani wewe nilivyokuzaa wewe sio bure, itakuwa nimebadilishiwa. Mimi nitaenda pale hospitali ya kijiji kuuliza kwanza mwaka nilokuzaa nione kwanza walizaliwa watoto wangapi.
Bana mama, mimi sijui kwanza.
Huenda wewe mimi sio mwanangu wewe.
Mimi naenda kwa rafiki yangu bwana mama, ninamwa chips hatari pale kwa kuna chips.
Hiyo ndo kazi anoijua jamani, mwenzenu mtoto huyu.
Naenda kula chips mimi sili dagaa. Akija wewe bwana.
Kwa hiyo biashara ndio utaki kufanya.
Mama sasa biashara, mwambie dada akija akaange miogo, akaange miogo. Sifanye biashara hiyo.
Sikujua mwanangu.
Mama mwenyewe kunaangalia kwa
Sikujua. Sikujua dunia tu hii mwanangu wewe. Hasara mzazi. Du.
Hasa wewe, hebu fikiria sasa hivi tunazeeka mama. Hamna hata siku moja kusikia stori yoyote, labda mimba imetoka au vipi. Mimi sasa hivi nataka mtoto, kichwa changu Kina furaha kabisa. Na ukicheki umri unazidi kwenda mbele. Taishi hivi mpaka lini? Nahitaji mtoto kucheza naye, nahitaji furaha ya mtoto.
Naomba nisikilize mwanangu. Najua unahitaji mtoto. Hata na mimi pia nahitaji mtoto. Eh? Mimi sifurahishi kabisa na haya mazingira. Eh? Mimi nahitaji kuitwa mama. Lakini mume wangu, nakuomba kitu kimoja. Naomba tuvumilie, tuvumiliane. Eh? Tuzidi kumwomba Mungu. Ipo siku Mungu atatujalia na sisi. Naweza nikashika ujauzito tukazaa mtoto wetu.
Kila siku kila siku kila siku kila siku ni maneno tu, maneno tu, huishiwi la kusema. Kila siku unazania mimi nitakuwa vipi, nitakuelewaje? Kila siku unanichanganya akili yangu na kusababisha mimi niwe na mawazo mengi. Sihitaji maneno mimi, sihitaji maneno, nataka mtoto, nahitaji mtoto. Hayo maneno yako ya kila siku yananichosha.
Nijalie na mimi nipate mtoto Mungu. Mimi niheshimike kwenye ndoa yangu, nakuomba Mungu.
Cha ndondo.
Nakuandalia tena mwanangu.
Maharage. Ndio babani pale nikipata shilingi zangu mbili za kuka.
Mimi tena sitakuwa na kazi wala kibarua nini nitakuwa
Mama, nikwambie ila sasa usianze kunichapa. Mami nataka niende.
Hivyo mtoto mzima una matatizo gani siku?
Sasa tena matatizo ya nini?
Umelogwa.
Anirugi nami kwamba nataka niende mjini. Sawa, naenda mjini kwa nyote machizi.
Na ndio maana wewe mimi nakwambia kila siku, wewe mimi unipendi. Kwa sababu gani? Kila siku ninapokuambia mimi wewe unipendi kwa sababu hii moja. Dadako ameolewa, hayupo. Tumebaki mimi na wewe tu hapa nyumbani. Na wewe tena unaniambia unataka kwenda mjini.
Ndio.
Huko mjini kuna nini? Kinachokushinda wewe hapa kijijini mpaka utoke uende mjini nini?
Ah, mama bwana, nenda. Mimi nimechoka hapa nyumbani, ni kazi tu, ni kazi. Mjini hata ufanye kazi kama hii.
Sikiliza sikujua nikwambie. Sikiliza sikujua nikwambie mwanangu. Swala la wewe kutoka hapa kwenda mjini sitaki nilisikie.
Kwa sababu gani?
Tena sitaki kabisa nilisikie. Nimekwambia kufanya biashara hapo umekataa. Sasa hivi uniambia swala la kwenda mjini. Huko mjini unakokwenda wewe una ndugu? Bora alikolewa dada yako useme unapajua utakwenda. Alipolewa dada yako upajui. Wewe kule unaenda kufikia kwa nani kwa?
Hivi kwani wanaenda watu kijijini, nani mjini huko? Wana ndugu. Hawana ndugu, mimi naenda kule. Nikipata kazi nafanya, nikikosa kazi naweza nikampata rafiki akaniambia njoo kae hapa kwa tunakaa. Sasa mimi nitakaa kijijini mpaka lini mama hapa nazeeka hapa mimi.
Kwa hiyo unataka uende ukawe kama chokola.
Sio chokola, mimi nikifika mjini mama si kama chokola. Nakwambia nikifika mjini mama nakuwa mzuri hapa hapa over.
Sikujua? Sikujua mwanangu. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi habari ya kusema sijui ukienda mjini sijui utakuwa sijui over sijui nini sitaki nikusikie unanyanyua mguu wako unakwenda huko. Sikujua.
Pana mama.
Sikujua, nimeshakwambia sitaki unyanyue mguu wako uende mjini.
Mimi nataka nini? Kwanza hebu nikwambie. Unanena mama, mama angalia. Oh, ona basi.
Nimekwambia sitaki.
Unanena
Sitaki, hivyo ndio nilipokuzaa, nimekuzalia hapa na utakulia hapa na utazeekea hapa.
mama mimi bana mimi mnene nakonda tu hapa kijijini mimi naenda. Mimi
Ukonde kina kukondesha. Kama kukosa kunenepa kwa mamako ukanenepa kwa mama wenzio.
kazi hapa kijijini ninakula tu kwa mara moja mimi sitaki. Nataka niende ninamshe kupendeze sitaki.
Ndio nakwambiaje, umeshindwa kunenepa hapa kwa mama yako, utaenda kunenepa kwa mama wenzio.
Mama mjini kuku chipsi, kuku chipsi hai lazima unenepe. Haya maharage haya mama haya yananenepesha haya. Kama sasa tena vidonda vya tumbo.
Sasa nenda ukapotee. Yaani hapo ukishanyanyua mguu ukiondoka, mimi nakushukuru kabisa, najua ushakufa. Sina mtoto anaoitwa Sikujua. Sawa, dada yako kaondoka kabla msiba wa babako kuisha.
Kashanisusa, yaani kanikataa. Na wewe tena unanikataa. Jamani. Faida ya kuzaa nini lakini? Mbona wenzangu hawaishi hivi na watoto zao hapa kijijini? Ah, jamani, kama nimerogezewa mimi wa watoto. Ah. Karibu. Salama, karibu.
Asante. Shikamoo.
Ah, za nyumbani.
Za nyumbani salama mama, sija.
Ah, nashukuru kuamka salama.
Haya, huyu sikujua nimemkuta.
Sikujua hapa ameondoka tangu jana. Mimi nimejua amelala kweli.
Mimi sijamuona pia, ndio maana nimekuja hapa kukusikia.
Ameondoka toka jana. Alafu bora hata ulivyo. Nikwambia udhaifu wa shoga yako. Shoga yako amekuwa mjeuri. Yaani ule ujeuri sasa mpaka unapitiliza. Sikujua sio mtu wa kufanya kazi hapo nyumbani. Sikujua hatumiki, sikujua afanye chochote. Sikujua anabishana na mimi, utasema labda rafiki yake.
Sikujua huyu ninayemjua mimi mama.
Ndio huyo unamjua wewe. Sasa sijui na nyinyi huko kwa wazazi wenu ndio mnafanyaga hivyo hivyo.
Mimi siwezi kumfanyia hivyo mama yangu. Siko hivyo.
Sasa kwa nini yeye anakuwa hivi alafu na nyinyi mko hivi? Kwa sababu gani? Hebu kaeni chini kwanza, jaribuni kwanza kumsema shoga yenu. Labda atabadilika na mimi kwanza nikae kwa raha na mwanangu. Sina raha naye. Yaani hivi alivyokuwa yupo kidogo najisikia napumua. Yaani akirudi yeye tu hapa. Sina raha mwenzenu na yule mtoto.
Sasa mama, nikimuona nitakujulisha au sijali.
Basi sawa.
Na mamangu kuwa sawa.
Haya.
Aya, naenda. Sijui ndo baadaye.
Karibu. Haya, karibu. Usikose kulifanyia kazi nilokuambia.
Aya mama yangu, sijali.
Haya.
Tafadhali shoga yangu, nimekuona.
Kuna mapya tena?
Unauliza kuhusu hilo shoga yangu? Yaani nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Upo.
Usiniambie.
Huu mguu nakwambia nimetoka kwa mama sikujua. Nakwambia nimemkuta, nakwambia amenyongea hatari. Kama unavyonijua shoga yangu, nimefika pale mpole. Upo. Za hapa mama.
Nipo mimi.
Salama mwanangu, kanyongea.
Toba.
Nakwambia nilivyofika pale, nakwambia anaanza kunipa habari za mwanae tena. Oh, nakwambia rafiki yako afanyi kazi sijui, na hapa alipo ameondoka toka jana, nikajua ameondoka amekuja kwako. Milo nikawa namchola tu, upo. Nimemwangalia nikamwambia aje aje nyumbani, mimi mwenyewe namtafuta. Basi nakwambia ukimuona ndio hivyo, anaanza kunisomesha vipengele vya mwanae. Mimi wakati vya kwangu vinanishinda. Upo shoga yangu?
Nipo.
Hajafa, yupo mzima, mimi nilijua amekufa.
Yaani shoga yangu hapa ninavyokuambia hapa. Hey, ninavyomchochofa mamangu. Yaani namwambia nataka kwenda mjini. Hapa sioshi vyombo, sili, yani sifanyi kazi yote nyumbani. Nataka kwenda mjini.
Unataka kwenda mjini?
Ndio.
Haya, mnaondoka mjini wote, mimi mnaniacha nana?
Wewe si una bwana wewe? Na yule bwana wako unamwachana? Una bwana wewe yule mzee nakwambia umemteka kama wako shoga yangu, si ndio ushaolewa hivyo tena.
Hilo sasa neno. Ah, shoga yangu mwenzangu wewe, nitakaza moyo tu nitaenda, nitafanyaje?
Babu yake mzee wake za tu.
Tokaga hapa.
Ndio tushakwambia ndio. Baadaye. Sawa.
Haya, asante. Salama, kuamka.
Karibu.
Haya. Vipi mwanao alikuja huko?
Mwanangu gani?
Sikujua.
Sikujua sijamuona. Vipi kwani?
Ameondoka tangu jana jioni. Amebeba ndoo pale, ananiambia mama, mimi naenda kisimani. Ndio mpaka hivi ninavyoongea hapa sijamuona.
Mwanangu niambia ameenda wapi? Ila dada, matatizo yote unataka wewe mwenyewe. Dada, umezoea kuwalea watoto wako mkononi. Yaani watoto unawalea sijui kama tonge ya ugali. Eh? Kwa hiyo wewe itakuwa kenda wapi? Yote haya dada unataka wewe. Mimi hapa sikujua sijamuona wangu. Labda ukaangalia kwa majirani, kwa marafiki zake, sengine kashapata bwana au kashamfungia ndani, wewe unahangaika mwenzio anakula ugali.
Lakini ndugu yangu, sema hivyo sasa unakosea. Baada tujue tunafanyaje sasa kumtafuta mtoto, unaanza kunilaumu tena.
Dada, mimi sikulaumu na sina ushauri wowote wa kukuambia. Sina usaidizi wowote wa kukusaidia dada yangu. Sawa? Maanake watoto wako wamezidi. Watoto wako wamezidi dada, mimi nakwambia ukweli, watoto wako wamezidi. Yaani aheri mie Mungu alioninyima kizazi na asinipe kizazi hivi kama watoto wenyewe ndo kama hao, kama nazaa gari la moto, sina taja nao. Mimi sina haja. Yaani sikusaidii kwa chochote. Hapa kwangu mimi sijamuona, kahangaike huko kwa majirani na marafiki zake waulize. Mimi sina cha kukushauri. Kama amezaliwa na nini? Majalalani. Ah. Yaani Mungu bora hata alivyonyima kizazi. Na hata sinipe kama kizazi chenyewe ndo kama hiki.
Awe nenda kupenda lazima. Huko. Sio kama wewe mapenzi yako ya kikomando shoga yangu uache.
Niache hiyo kwema. Niache.
Mapenzi mubashara, kupetipetia. Yatakukuta mambo
Hata siogopi shoga yangu.
hivyo. Haka mwenzangu mimi na shaji wangu niache kama nilivyo, mwenzangu sibanduki. Kama wewe wewe, mimi mimi. Kila mtu na mpango wake.
Afadhali nilivyowakuta wenye viswaswadu.
Shikamoo mdogo.
Sina haja ya salamu yako. Mwanangu sikujua yuko.
Hata tujue alipoenda.
Unaniambia kwamba hamjui alipoenda. Na wakati anachokifanya sikujua ndicho mnachokifanya nyinyi. Saa hizi mnaniambia sikujua hamjui anapoenda. Na wewe sikujua yuko wapi?
Mimi kiukweli mdogo hata sijui.
Hujui alipoenda sikujua. Si ndio? Msijifanye hapa mmekaa vilemba kama sijui wale wameanguka mkoleni, hatujui sikujua alipoenda. Hivi mnanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Mnanifanya mimi sina akili.
Niambieni Sikujua yuko wapi?
Sisi hatufahamu.
Wewe vunja vunja vidole tu kama unatongozwa. Hatujui Sikujua anapoenda. Sasa sikilizeni nikwambieni. Siamjui Sikujua alipoenda. Kati yako wewe na wewe, kila mmoja anaenda kwa mzee wake. Sawa? Na naenda kuambia tatizo zenu zote. Mambo yenu yote mnayafanya hapa kijijini na umalaya wenu watoto wadogo mno. Muangalie kwanza. Hivi wewe na umri uliokuwa nao, umalaya utakupeleka wapi mtoto mdogo mno wewe? Eh?
Mama mdogo, mimi najua Sikujua aliko.
Niambie Sikujua ameenda wapi?
Sikujua kaenda mjini.
Eh? Sikujua ameenda mjini?
Ndio.
Haya niambie, Sikujua mjini ameenda na nani?
Hatujui ameenda na nani, sisi tuaga tuaenda mjini.
Kwa hiyo Sikujua ametoka hapa ipo mjini.
Babangu naye amemwambia nini na unavyomjua yule mamake alivyomcharuka yule.
Ulitaka nisimwambie shoga yangu?
Ndio.
Haya, habari za kufikisha kwa wazazi tena imekujaje shoga yangu? Inahusu? Kama zangu mimi nimemwambia.
Bwana hata angeenda kushtaki huko. Hilo nalo neno.
Bwana waende mambo yao watajua wenyewe, wasinishirikishe. Kwanza mimi nishajichokea.
Kalunde.
Mama.
Poa vipi?
Kwa mzima.
Wewe uko poa? Ah, nimekuonea mbali kweli.
Mimi mwenyewe kwa kutafuta wewe.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna. Hivi swala la Sikujua kwenda mjini wewe unafikiria?
Swala Sikujua, mimi nadhani mimi na wewe alituhusu. Kama aenda mjini kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Mradi mimi na yeye tuko hapa. Tunaendesha maisha yetu kawaida.
Sasa kichindindi. Mwenyewe kwa nataka nakutafuta nkwaje na nataka kwenda mjini.
Kuna nini?
Naenda kutafuta maisha.
Ukatafute maisha mjini. Hapa kijijini hakuna maisha. Ama wewe toka umezaliwa supo kijijini hapa. Umekosa nini? Sikiliza mpenzi wangu Kalunde. Mimi nadhani hata hapa tunaweza tukatengeneza maisha na tukafanya tunachokijua. Sawa? Huko mjini kuna mabalaa mengi. Achana na habari za kwenda mjini. Hebu tufanye chetu hapa kijijini. Sawa mpenzi wangu?
Nataka nikaishi kama navyoishi Sikujua.
Hebu acha akili za kuiga. Usiwe na akili za kushikiwa. Ukiwa kama mpenzi wangu, na kuomba mimi usiende. Sawa? Maisha huo nani si rafiki yako, achana nayo, hayakuhusu. Sawa?
Yaani nimeshindwa kumsikiliza mama yangu. Wewe kama nani?
Kwa mimi kama mimi mtu wako, sawa, mimi ndio mume wako. Nakuambia kabisa sitaki uende, tubaki hapa.
Mimi naenda.
Ubishi wako ndio tunagombana kila siku. Wewe mwanamke mbona mbishi kama hivyo?
Mimi naenda mjini. Wewe kama hutaki, sawa. Mama yangu hataki, sawa. Lakini mjini naenda kuishi kama anavyoishi Subira.
Yatakukuta mabalaa huko.
Hata hamna mabaya kule mjini, watu wanaishi vizuri hatari, watu wanaishi hadi magorofani.
Kalunde, usasikia watu wanaokuambia.
Bwana, mimi naenda mjini.
Dada.
Oh. Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Bwana dada. Leo katika mizunguko yangu nilikuwa natokea huko. Nimekutana na rafiki zake Sikujua.
Nikawaambia leo nyinyi mtaniambia mwanangu yuko wapi. Oh, si hatujui Sikujua alipo. Nikamwambia niambieni Sikujua yuko wapi. Kwa sababu nyinyi Sikujua ndio mnaocheza naye, nyinyi Sikujua ndio mnaongea naye. Kwa hiyo anachofanya Sikujua na nyinyi lazima mtakuwa mnakijua. Walichoniambia dadangu, nimechoka mwili mzima. Dada Sikujua yupo mjini.
Eh? Yupo mjini. Mwanangu kashapotea. Mwanangu Sikujua kashapotea. Kule mjini amekwenda kuna nani? Hana ndugu. Hapa jui. Kule mjini alikokwenda kafikia kwa nani jamani Sikujua?
Mimi hilo sijui. Sisi tunahangaika huku, hatuli, hatuvai, hatunenepi. Sikujua yupo mjini. Kama unakula kula ushibe.
Sasa nitakula nitashiba kweli jamani? Mwanangu alikokwenda mimi sipajui. Sijui kama anakula, kama analala pazuri. Leo unaniambia niwe nakaa nakula na shiba kweli mdogo wangu? Eh? Hivi hata hicho chakula kweli kitaingia?
Ila dada, mimi siku zote nasema kwamba wewe watoto wako unawalea mkononi. Unaona sasa? Sasa hapa cha msingi dadangu, usilie. Sawa? Yaani hapa ni kujua tu kwenda kwa marafiki zake waseme kwamba wameondoka na nani. Utafanya kazi ya kujiliza hapa kila siku, mwishoni kwake ujining'inize ndani huko.
Sasa mdogo wangu, hivi tunavyosikia kwenye mataarifa habari wanatangazwa watoto wanapotea mjini, watoto sijui wanafanywa vitendo vibaya. Leo kweli mimi nitakaa kabisa nitakosa kuwa na uzuri na mwanangu wakati sielewi kule amekwenda wapi.
Sasa ndio ukitaka kujua wanao, waulize marafiki zake mwanao kafikia wapi. Mimi sipo hapa.
Oh. Ah. Simlage hilo.
Sawa.
Sasa mambo vipi?
Safi na
Ah, fresh uko poa.
niko poa shemeji yangu, naona uko kwenye kazi.
Ah, mimi bado narekebisha sasa hivi kwanza cheki hivi. Na hali ya hewa hii nao. Ah. Na mazingira. Niambie.
Hivi shemeji, swala la kuhusu Sikujua kwenda mjini wewe unalionaje?
Hilo swala mimi binafsi siliafiki. Na hilo swala nishagombana sana na Kalunde. Ni alikuwa hivyo hivyo anakuja lazimisha bwana nataka niende mjini, nishagombana naye sana. Na nikamzuia kabisa, sitaki uende, sitaki uende. Ila kwa ubishi wa rafiki yako Kalunde sidhani kama atakuwaje.
Na mimi nilikuwa nataka niende huko pia.
Shemeji yangu nikushauri kitu. Kama mimi shemeji yako nakushauri usiende. Sawa? Kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Cha kwanza, wewe kule una ndugu. Una ndugu, huna rafiki, wala huna mtu yoyote na pakufikia upajuu. Unaenda kufanya nini? Na wewe ni mtoto wa kike. Sawa? Tulia hapa hapa kijijini. Maisha mbona yanaenda?
Haya shemeji, mimi naenda.
Sawa, ila umechelewa kidogo mazingira, unajua muda.
Usijali.
Haya bwana, usalimie.
Haya.
Huyu mjini huyu.
Na watoto wa watu, alama zote ameanza lini na watoto wa watu?
Unauliza nini? Unauliza nini? Hujui faida ya mtoto. Hii inakuonyesha faida ya mtoto. We ni zombi. Yaani kama huwezi ukanipatia mtoto. Ushaharibu mayai huko. Kamwe hapa huwezi ukaniletea mtoto. Unanifilisi tu. Hivyo unanifanya mimi nazurura katika mitaa huku. Nahangaika nikiona watoto kama hivi nafariji. Sasa mimi nimechoka kuona wewe tu. Nataka nione na mtoto wangu katika nyumba yangu.
Naishi tu na kuangalia wewe. Kwa nini? Mbona wenzangu wana watoto wao, mimi sipendi, nataka mtoto. Inasikitishaga sana. Twende my baby. Yaani ndio ujue nahitaji mtoto, mimi nahangaika watoto bora huyu nikae naye ananipotezea mawazo tu kuliko hivyo ninavyoishi. Naishi na kuona wewe tu.
Unajua Shajo,
Naam, sasa.
nimekuweka hapa leo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Maana wewe kila siku unaniambia vitu. Ndio.
Ila nahofia sijui utanikubalia.
Una hofu? Kwa unataka kuniambia nini?
Nataka niende mjini. Ila nahofia siwezi kukuacha wewe peke yako.
Unataka kwenda mjini. Hilo wazo kwa kupatia wewe.
Marafiki zangu wameenda huko na mimi nataka niende pia.
Oh. Okay, sawa. Vizuri. Neema hiyo. Naona unapiga hatua. Nenda mjini. Sisi tupo. Kafaiti, kahangaike sana ukipata pesa, utanifahamisha. Mimi nimepata pesa natumia, najenga kibanda kidogo fadhali inakuwa atumkelekele mama, unajua? Au la sivyo bwana, nimepata pesa, njoo huku da, mimi nakuja. Au unaonaje?
Yaani mimi nilijua utanikataza, kumbe unaniruhusu kabisa niende. Hivi Shajo unanipenda kweli?
Hecho. Unaniuliza tena mimi leo kuhusu kukupenda wewe? Ufahamu kana nakupenda? Na ndio maana sijakukatalia, sababu najua hii ni baraka Mwenyezi Mungu atuwekea, wewe uwe mbele, mimi niwe nyuma. Wangapi tunatafuta kwenda da? Mimi ningesema huko da kuna ndugu yangu, kaka, babu, bibi. Ah, tungeenda wote. Ila kwa sababu sijui pa kwenda, ndio maana nasema nibaki tu hapa hapa. Kwa hiyo wewe nenda kafight, mimi utanikuta. Au unaonaje?
Mimi nahofia kukuacha wewe peke yako.
Kwa nini sasa?
Wanawake wote hapa kijijini.
Sasa nafanyaje sasa? Mimi leo tunapenda peke yako. Na wewe mwenyewe unatambua. Moyo wangu ninapotembea, natembea na moyo wako. Wewe ukitembea, unatembea na moyo wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi nakuruhusu uende da, sawa? Katafute maisha, sawa?
Mimi siwezi kwenda bana kukuacha peke yako. Mimi siwezi.
Kwa nini usiende? Chacha. Kwa nini huwezi kwenda na kati umeniita uje kuniambia swala la kupanga maisha mimi na wewe? Sasa hivi unabadilika ati kila siku unaniita ukilipanga jambo sijalipingua. Ah! Wewe mwenyewe unataka kupindua pindua. Sasa hivi tena unataka kupindua pindua. Unataka kunipata kwa unataka kuniuza, si ndio? Kwa hiyo da unaenda uende.
Mimi siwezi kwenda Shajo nikakuacha peke yako.
Kwa nini usiende da? Mimi nipo hapa, mimi na nini? Mimi na nini? Navaa asubuhi natembea naenda huku, unajua kabisa 10,000 ya kwako wewe na kula mimi. Leo ukienda da unapata mamilioni, tunatumia wote. Unaambia Lecho. Nakuuliza, da hapa naendeka pendeka. Eh? Mimi nijua umeniita huko unakuja kuniambia vitu vya umuhimu na najua kabisa kwamba hili swala ni la umuhimu, tunapanga maisha ya mimi na wewe kwa kesho. Unaniambia tena ni da. Lecho. Usinipotezee muda wangu. Da unaenda uende.
Mimi siwezi kwenda Shajo.
Kwa nini? Basi kama uwezi baki hapa hapa, tutabaki wote hapa hapa kijijini. Sio kijijini.
Ishabo. Hapo hapo. Haya, Umesahau nini hapa?
Mama, hata salamu.
Sitaki ndani kwangu. Ulichosahau wewe hapa kijijini kilichokurudisha hasa nini?
Mama, hebu tusalimiane kwanza, hayo mambo mengine tutaongelea ndani. Eh?
Una uchungu gani wewe wa kurudi hapa nyumbani na uliyemwacha wewe? We, sitaki ndani kwangu uingie. Kama babako ameshakufa na ushazika, nani uliyemfuata wewe hapa ambaye mwenye uchungu naye?
Kwani mama, tatizo liko wapi? Tatizo mimi kurudi kwa mme wangu au tatizo liko wapi? Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi mamangu.
Ndani ya siku 7 msiba babako, umeondoka kwenda kwa mumeo. Umeona bora mume kuliko msiba kumaliza. Kwa hiyo uliotuacha hapo ulikuwa hatuna thamani kwako. Sasa rudi kwa mumeo. Umemfuata nani hapa?
Yaani mama, wewe ulitaka mimi nifanyeje? Kama msiba tumeshazika, tumemaliza, tumekaa tatu tumemaliza. Mimi nimerudi kwa mme wangu. Sasa wewe mama ulitaka mimi nifanyeje bado? Mimi sijakuelewa mamangu. Ungenipokea kwanza, mambo mengine tungeongelea ndani. Yaani hujui mimi kilichorudisha nini?
Mimi sikutaki. Yaani tangu siku ile ya msiba ulivyoondoka, nimekukataa tangu siku ile mpaka leo. Sitaki ndani kwangu. Wewe rudi huko. Njia uliokuja nayo na ndio hiyo hiyo uondoke nayo. Sina mtoto fisadi kama wewe. Mtoto una roho ngumu kama unakanga sumu. Sitaki, nimekwambia. Sina shida mtoto kama wewe.
Umenikataa.
Ndiyo.
Sio mwanangu.
Sikutaki kabisa.
Sasa mama, mimi sio mwanao kabisa? Unizaa mimi? Eh? Huku nizaa?
Unarudia kama tangazo la
Kama mimi sio mwanao, basi wewe sio mama yangu. Sawa? Nitamtafuta mama yangu kwa gharama zozote zile. Kwanza wa mama kibao tu wamejaa. Ni pesa tu inaruhusu. Wewe umenikataa. Wewe sio mama yangu. Wewe umenikataa na hujanizaa katika tumbo lako ndo hilo. Sawa. Nitamtafuta mama. Kwa gharama yoyote nitamtafuta mama yangu. Tena mama mwenye nyama safi, aliyoshiba kanona, aliyopendeza na akapendezeka, tena aliyolingana na mimi. Pesa tukuna pesa nayo. Mimi mtoto wa pesa. Muoneshe pesa. Yaani haina shida. Eh? Eh. Na hii. Ha! Napata mama hapa, tena napata mama mzuri. Ha, kushinda wewe. Watu tunanikataa? Tunanikataa? Sawa.
hata ujaze mafuso. Hao atabaki mama wa hiari kama unavyowaita, yani wana hiari yako kuwaita mama. Ila mimi ndo nitabaki kwa mama. Lakini hapa nyumbani kwangu sikutaki. Hata uwe na mama 20, hata ujaze mafuso, lakini mimi ndo niliyokubeba tumboni miezi 9.
Kumbe unajua wewe ni mimi ni mwanao. Kumbe unajua mimi ni mamangu wewe. Sasa nimeshajua mbinu zako. Wewe umeona hela tu ndio umechanganyikiwa. Umenikataa? Sio kwamba nacheka. Wewe umenikataa. Endelea kunikataa.
Nenda, nenda, sikutaki.
Utazisikia kwenye bomba.
Na hapa kwangu sitaki kukanyaga.
Yaani unatoka matatizo.
Nilikuwa ndo natoka kama unajua sasa hivi takirika. Yani. Hapo shida jamani.
Salama mwanangu, kwema? Au ulipotoka? Jamani, babangu naye ajabu. Karibu mdogo, tupo. Jamani.
Pendeza akili.
Ndio mjini nafanyaje? Kama mdogo leo hujaachaga tu mambo yako.
Nini tena mama mdogo?
Kwa familia kama mzee. Ah.
Mama mdogo, si unajua huko kijijini jamani.
Ah.
Wafikiri kika kichwa wazi watu watanicheka.
Ah. Haya mambo mwachie mama. Mama amejizeekea zake ndo kufunga funga milemba. We bado kabisa mamangu mdogo bado nalipa.
Hapana.
Sasa va milemba nini bwana?
Lakini sikimenipendeza mama mdogo.
Hata haijakupendeza, hata siungani na wewe.
Na mama mdogo.
Haya. Basi mama mdogo nakwambia. Mimi bwana nimekuja. Nimekuja mimi na matatizo na mme wangu. Lakini nimerudi kwa mama yangu tukae tujadili. Shangaa mama yangu, yani nimefika tu kanidaka na maneno. Shenzi wewe, sijui nini na nini. Nini nani hujakaa msiba babako, sijui hujafanyaje. Maneno kagunia. Sasa mimi nikashindwa kuelewa tatizo langu mimi kutoka hiyo saba kurudi kwa mme wangu, sijamuelewa mama. Mimi nimemzika babangu, nimemaliza. Nimerudi kwa mme wangu. Tatizo liko wapi? Eti mama mdogo. Tatizo liko wapi mimi?
Koma. Koma, ishia hapo hapo. Hivi wewe Shina, una udogo gani wewe hapo ulipo? Eh? Wewe wakuondoka hata ufuo wa baba yako haujakauka. Umeondoka mjini unaenda kukimbilia mume. Una hamu ya mume? Usiseme mama mdogo.
Tuache mambo hayo.
Ina maana yule mumeo ndo mwenye thamani kuliko mama yako mzazi, si ndio?
Mama mdogo. Tuache mambo hayo. Mimi na njaa kwanza nimekata.
Mimi mwenyewe nitakukila hapa najijua mwenyewe.
Acha mambo hayo bwana.
Kama yeye amekufukuza ni sawa sawa, ulichokifanya sicho mwanangu.
Mama mdogo yaishe bwana wewe.
Sio yaishe bwana, mimi unaniuzi.
Nimetoka huko makelele, nimekuja huko makelele. Hata sielewi. Wewe mama mdogo naye akuja kelele mshike.
Unafikiri mama yako utamuweza wapi wewe?
Ana maneno yule wewe. Acha naye.
Ndio hivyo, mtoto akiunyia mkono haukatwi.
Acha.
Eh?
Sasa
Hii ya kula.
hiyo ya kula. Na jingine nitakupa.
Unanipa sasa hivi?
Sasa hivi baadaye.
Sawa, sikiza nikwambie. Hii mimi nitaenda kupika na utakula muda wote. Lakini maneno yangu yako pale pale.
Wewe mama mdogo na wewe kukaa mama.
Sio mamdogo. Yaani kwa kunipa shilingi 10,000 chako ndo nilegeze? Mimi na ukweli, ulichokifanya sicho, tena nakuchukia, sikupendi, tena sikupendi. Naenda kupika. Lakini ulichokifanya sicho, sipendi. Sio namdhalilisha dada yangu hapo ulipo mtu mzima. Umerudi na vinywele vyako vya bleach hivyo sijui vinini, wewe ina sijui ndugu shika gani mloweka huko. Asante. Vipi tena?
Karibu.
Asante kwema.
Wema za nyumbani.
Salama.
Marahaba, vipi hali?
Salama sijui.
Tunashukuru Mungu ndo tupo hapa.
Naona. Ila dada, mwanetu leo amekuja nyumbani. Shina. Amenieleza kila kitu kilichotokea huko. Lakini dada, mi naomba tu urudishe moyo wako nyuma. Msamee mtoto. Siku zote wahenga wanasema mkono wenye mwana huwezi ukaukata. Hata kama Shina amekosea, msamee. Unafikiri ataenda wapi?
Hivi alivyokuja Shina, maneno aliyoyaongea Shina umeyasikia? Shina ameongea maneno mpaka nafikia hatua ya kuniambia yeye ataenda kununua hata mamake wa hiari.
Eh?
Sasa leo naanzaje?
Sawa. Hata hivyo dada, najua we ni mzazi, utaumia. Siku zote mzazi ana uchungu. Labda nikisema mimi siwezi kujua uchungu wa uzazi kwa sababu sijawahi kuzaa, lakini nyie mliozaa lazima mtaumia. Sawa, ameteleza, amekosea, ila mimi ninachokuomba dadangu, msamee mtoto. Unafikiri wataishi maisha gani?
Sawa. Nimemsamehe.
Mimi ndio ninavyokupendea hapo tu dadangu.
Mimi siwezi kumkasirikia yule, mimi mwanangu.
Kweli.
Nimeweza kumvumilia Akiwa tumboni miezi 9, kuanzia siku ya kwanza inavyohesabika mpaka anafika miezi 9. Nitashindwa kumvumilia? Ipo duniani anajua kipi kibaya kipi kizuri. Mimi nimemsamehe.
Sawa dada. Mimi nimekuja kuchukua. Hamna labda kazi ndogo ndogo huko ndani nikusaidie.
Kwa kweli hapa kazi sina. Maji ishachota na bahati mbaya umekuta nishakula mdogo wangu.
Hapana dada, kuhusu kula hata usijali, mimi nitaenda kupika.
Haya, karibu.
Haya basi mimi nikuache.
Haya.
Mimi naomba nikuache kazi zako.
Haya, karibu.
Ah, sawa.
Haya.
Mama, mimi nimekuita hapa mama. Mimi na matatizo. Na matatizo mama, yaani sielewi. Ndio maana nimekuita hapo unisaidie. Tunafanyaje? Mimi mama, matatizo.
Ongea, mimi nakusikiliza mwanangu.
Sijui nianzie wapi mama. Napata shida kwenye ndoa yangu mama. Nanyanyasika mimi. Sio kama napenda mama, inaniuma na mimi. Nanyanyasika mama, kisa mtoto mama, mimi sizai. Mimi sijui sizai, mimi sijui na matatizo gani mama, mimi sielewi mama. Ndio maana nimekuja kwako mamangu, nisaidie mama, na mimi nipate mtoto mama. Nadharaulika mimi, yaani nasikia sema mume wangu anakuja na mtoto, mimi analingishia mimi, analingishia mimi eti kisa sizai. Anasema mimi najaza choo mimi, mama nisaidie mama yangu.
Mimi mwenyewe leo inaniuma. Tena inaniuma sana.
Na mimi napenda kuitwa mama kama wewe mama ulivyonizaa mimi. Na mimi niitwe mama, niitwe mama mimi. Sipendi kuitwa jina langu mama, nateseka mimi. Nisaidie mama, nikusaidie. Mama mwenyewe ndio wewe.
Sikiliza mwanangu.
Mimi nikiachika nitaenda wapi mama?
Usilie mwanangu Shida. Hata mimi mwenyewe linaniuma. Ninavyoona hapa vijijini wenzangu wanavyowatuma wajukuu zao dukani, mimi roho inaniuma sana. Lakini mwanangu, sina jinsi ya kukusaidia mimi. Uwezo wa kukusaidia mimi sina.
Usisaidie na mimi nizae mama. Niheshimike kwenye ndoa yangu, nadharaulika mama, nadharaulika mimi mama, nisaidie mama wangu.
Usilie mwanangu. Nyamaza. Haya yatakwisha. Nitajaribu kwenda kwa yule bibi pale, maana yeye anaijua mitishamba.
Nisaidie.
Atakanisaidia,
Nashukuru mama, nitazaa, nitazaa.
nitakuletea. Mungu akijalia tazaa. Maana Mungu ndiye anayetoa mtoto na Mungu ndiye anayetoa riziki na kila kitu anatoa yeye hapa duniani. Nenda kaendelee na kazi. Mimi niendelee na kazi ndogo ndogo, nikishapo nitaenda hapo kwa yule mama. Sawa? Kwa na amani.
Karibu.
Asante dada.
Nipe za kushinda.
Nzuri hivyo hivyo tena. Si unajua tena maisha yetu ya hapa. Dada bwana, mimi bila kupoteza muda, mimi nimekuja hapa, kuna kitu kimenileta.
Kitu gani hicho?
Yaani dada, ninavyokuambia huko nyumbani sina raha. Sina raha hata kidogo. Huyo Kalundi anavyonichachafya.
Nini tena?
Yaani ni wimbo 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 kila siku, kwenda mjini kwenda mjini. Tena anadai nisipomruhusu kwenda mjini atanitoroka kama alivyotoroka sikujua.
Nakwambiaje huyo Lecho jana nitaka nimtie vibao hapa. Kaja na huyo huyo Kalundi.
Eh?
Wamekuja hapa. Mimi